Yes, welcome ladies and gentlemen. Leo hii ndani ya kipindi chetu cha mambo ya mapenzi tutaenda kujifunza kitu kimoja kuhusiana na mwanaume jinsi gani ambavyo utaweza kumfikisha mke wako, mchumba wako kileleni. Siku hizi wanaume wengi wamekuwa wakiparamia sana, hamna maandalizi ya kutosha kwa watu wenu, hauna maandalizi ya kutosha kwa mke wako, hauna maandalizi ya kutosha kwa mpenzi wako. Mwisho wa siku unaanza kulia na kulalamika, oh, mke wangu amenitoroka, mke wangu amenisaliti. Amekusaliti kwa sababu hamfanyii maandalizi ya kutosha. Amekusaliti kwa sababu wewe unadhani kwamba usipomfikisha kileleni wewe kama wewe, nani mwingine ambaye ataweza kufanya hicho kitu? Ndugu yangu, mwanaume mwenzangu, badilika, amka sasa, huu ni wakati wako. Unajua, kwa sasa hivi vijana wengi sana wamekuwa ni watu ambao wakishamwona tu mwanamke tayari wanapata na ile hamu ya kufanya mapenzi. Sio hivyo, hatufanyi hivyo. Wewe kama kijana, wewe kama baba, ukishaona mwanamke ameweza kukuvulia chupi, ina maana kwamba umeshamaliza kazi yote. Sasa wewe ukishaona mwanamke amekuvulia chupi, yani unaona sasa ndio hiyo, wewe unaanza kuchukua ile nani yako ile, unaanza Unaweka wapi hapo, unafanya nini? Ndugu yangu, hebu badilika. Nasema hivyo kwa sababu kuna maeneo ya msingi ambayo wewe kama wewe lazima uweze kuyagusa. Sasa leo naishia hapa. Next time nitakwambia ni maeneo gani ambayo sasa inatakiwa uweze kuyagusa. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Welcome.